92.1. Ndivyo ambavyo tunafanya. Wakati huo pia unaitazama Crown TV kupitia kingamuzi cha Azam, na pale ndipo ambapo inakuwepo channel namba 415. Tunakaa sawa time ya kuconnect na dunia, na tuko hapa bado. Sisi tunaondoka saa 12 kamili jioni. What's poppin'?
Yeah man, e bwana, leo ni TBT au sio? Throwback Thursday. Na kama The Throne kama kawa Alhamis sisi waga tunaenda na Throwback Edition. Sasa leo natamani at least wanangu, yani unajua tujue hata chimbuko la TBT, Throwback Thursday. Tumekuwa tukisema sana. Huu mchongo umetokea Unyamwezini. Ilikuwaje hadi ikawa TBT Alhamis? Ilikuwaje hadi tukawa tuna throwback siku ya Alhamis, tunakumbuka matukio ya nyuma na vitu kama hivyo? Chanzo ni nini au nini sababu ambayo ilifanya TBT iwe trending on top like kila sehemu duniani watu wanakuwa wanaitumia siku ya Alhamis? Ila ilianza pia mwaka gani? Rock na sisi hapa unaambiwa mchongo ulianza mwaka 2006 hapa katikati tu, sio mbali wala sio karibu. 2006 kwenye blog moja hivi ya kampuni kubwa sana ya viatu duniani inaitwa Sneakers, wanakuwaga na blog zao kwa ajili ya ku update taarifa mbalimbali za bidhaa zao na kampuni kwa ujumla. Sasa baada ya kutoka kwenye blog ya viatu mwaka 2006, neno TBT hawa wanetu wa Sneakers walikuwa wanaitumia kama kila siku ambayo wanakuwa na share aina au collection moja ya kiatu ambacho walikifanya before ya edition mpya walionao sasa hivi. Kama unanielewa vizuri, ninamaanisha viatu vya zamani vyote vya sneakers ambavyo ni Nice Kicks, umenielewa, zilizokuwa zimeisha time yake exactly, walikuwa wanaitumia siku ya Alhamis kuposti hizo picha na vitu kama hivyo.
You talking about kicks?
Sasa walikuwa wanasindikizia na hiyo hashtag ya TBT mwaka 2006. Hiyo ni blog ya sneakers za Nice Kicks, au sio? Sawa, 2006 ilivyoenda kule kwenye blog ilikuwa kubwa sana, ikachukuliwa na Instagram miaka ya 2010 hivi, ikahamia mjini Instagram. Ni hashtag ambayo ilivyohamia Instagram watu wakaanza kuifuatilia. Sasa wale wana michezo, kwa sababu hizi sneakers zilikuwa ni kwa sababu ya watu wa basketball na vitu kama hivyo na michezo. Kwa hiyo zile collections za viatu vyao ambazo zimepita za zamani zilikuwa zinapostiwa Alhamis.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyoenda Instagram ikawa ni rahisi kuconnect na wana wa michezo, watu wa basket na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa wanaitumia sana watu wa sports Instagram miaka 2010 hapa katikati, japo walikuwa wanaitumia pia kukumbuka matukio na mbanga zilizotokea nyuma, sijui umenielewa.
Definitely. Okay.
Baada ya Instagram kuichukua kaenda Twitter, ikawa kama desturi sasa, kila mtu akawa anatumia nafasi yake kwa namna moja au nyingine, unajua kujikumbusha kidogo moments, nini kilitokea nyuma, on one way or another, either kwa picha, either kwa video, hata kwa story tu mtu anaandika, bwana, mimi mwaka fulani nakumbuka ilikuwa hivi na hivi na vile.
In one way or another. Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni kama desturi hivi na utamaduni wa kila mtu ambaye alikuwa anatumia kukumbuka matukio au moments za zamani, kujivunia pia sehemu alikotoka. Unajua, da, I'm proud, show me your picture 10 years back versus now. Unajua zile ulikuwaje miaka 10 iliyopita, sasa hivi upoje?
Yeah.
Kwa watu wakawa wanaitumia hivyo. Mwisho wa siku sio tu hashtag sasa hivi. TBT nadhani ni utamaduni ambao ukienda nchi yoyote duniani, ikifika siku ya Alhamis, kibongobongo si pia ni mashahidi, kila media, kila sehemu, kila eneo watu wanakuambia bwana, leo TBT tuna throwback. Hata aina ya ngoma ambazo utazikuta bar, kama ni mpenzi wa kwenda hizo sehemu, unakuta pia wana throwback na magoma ya zamani.
Yeah. Kama venye ambavyo kwetu inafanyika hapa Magoma, kuanzia Bongo Tech Memories na nini yamepigwa ile na nikakumbuka maviuno mengi.
You understand? Umenielewa sijui? Kwa hiyo
Back in the days tunavaa misupla.
exactly. Kwa kitaalam ilikuwa hivyo. Hiyo ndio chimbuko la kwanza. Sasa kwa nini iliitwa Throwback Thursday? Umenielewa?
Na hapo mtu anaweza kuja akauliza swali wakati tunaenda kujibu hilo. Kwa nini isiwe, kwa nini haijawa siku nyingine imekuwa Alhamis? Kwani huwezi kusema throwback Wednesday au throwback Friday?
Yeah. Umenielewa sijui? Asa zamani ilikuwaga ni Flashback Friday.
Flashback.
Yeah, watu walikuwa wanaitumia Ijumaa kukumbuka matukio ya nyuma.
I remember hata DJs na nini walikuwa na hizo session.
Lakini umenielewa sijui? Lakini baada ya hii kampuni ya Nice Kicks ya Sneakers kuja na hiyo tamaduni yao ya kila Alhamis wanakuwa na posti viatu vyao vya zamani na wanaenda na ile hashtag ya TBT, ikajikuta inakuwa maarufu to the point Watu especially Marekani walikuwa wanaitumia sana Black Friday, umeelewa? Wakajikuta wana switch kutoka kwenye Black Friday wanakuja kwenye TBT, Throwback Thursday. Kwa nini? Kwa sababu ya hii power ambayo nimekwambia wanayo watu wa sports. Unajua basketball na Marekani, sports na Marekani ni kitu ambacho, na unajua convincing power ambayo sports iko nayo kwa raia.
Noma. Yeah. Hatari.
Kwa hiyo automatic watu wakajikuta hawaitumii tena Flashback Friday kama siku ya kukumbuka matukio ya nyuma, wakaja Throwback Thursday.
Yeah.
Kwa nini Throwback Thursday? Ni kwa sababu ukienda kwa wataalamu wa lugha, Jumayo ananielewa, umenielewa? Sasa Jumayo, si umenisoma, ni teacher.
Teacher tena. Yeah.
Ukienda kwa wataalamu wa lugha, hii Throwback Thursday ukifuatilia ni herufi ambazo zinafanana. Throwback ni T, Thursday ni T.
Back ni B.
Nasema throw, yani throwback ni long form.
Throw, throw ni T.
Kwa hiyo jina la kwanza herufi yake ni T.
Yeah. T, throw.
Throwback ni jina moja hilo, so majina maneno mawili.
Of course, yani throwback.
Yeah. Throwback inaanza na T, Thursday inaanza na T, lakini throwback ni TH, Thursday ni TH. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa nikisema zote zina herufi moja, maana yake walimu wananielewa. Kuna kitu kinaitwa
Basi hapo mimi nitakuongezea pia na throne pia ina TH.
umenielewa sijui? Sasa kuna hiyo maneno ya kufanana au neno na neno
Ama uwiano wa hayo maneno, uwiano wa herufi.
kufanana kwa hilo neno throwback na Thursday, ile urahisi wa kulitaja, namna ambavyo it's easy to catch, ilikuwa ni ubunifu tu. Watu waliamua kubuni neno ambayo itakuwa ni rahisi na litakuwa lina, umenielewa sijui, kwa akachukua Throwback Thursday.
Catchable.
Maneno yanayoanzia na herufi sawa kitaalamu yanaitwa alliteration. Alliteration kwa walimu wa lugha.
Mzee wangu, umekuja kwenye literature sasa.
Exactly. Sasa literature, unanielewa? Alliteration ni maneno ambayo yanaanza na herufi zinazofanana au herufi sawa. Kwa hiyo walitumia hiyo wanasema ni fasihi ya aina ya alliteration kwa ajili ya kucatch up, kuwa ni rahisi kwa watu kushika.
Yeah.
Walitumia sanaa kuliunda hilo neno Throwback Thursday kwa sababu ya kufanana, na huo mfanano wake ukawa ni rahisi kwa watu kucatch.
Yeah, true. No, hata aka TBT.
End of the day, sijui umenielewa? AKA umenisoma sijui TBT, Throwback Thursday, vyote yani ni catchable, it's easy yani to catch.
TBT.
Baada ya hapo sasa, mzee wangu, miaka 2010 Instagram na Twitter kuichukua TBT mbeleni, makampuni yakajikuta anaitumia pia apart from sneakers zile za Nice Kicks, wasanii sasa wakajikuta na wenyewe wameivaa bwana, show yangu ile ufanyikaga mwaka gani sijui, mtu anakuja na TBT Throwback Thursday, na wataalamu wa mambo wanakuambia before Throwback Thursday haijaja kuwa on top, watu wengi walikuwa hawafurahishwi na matukio yao ya nyuma, especially mionekano yao, nilikuwa namaanisha picha, unajua za zamani, matukio baadhi mawili matatu,
Yeah. Wakati wanasema wakati uko uzeeni kabla hujaja ujanani.
umenielewa sijui. Na watu wengi walikuwa wapendi kwa sababu mbona kama nilikuwa mzee zamani afu sasa hivi nimekuwa kijana.
Umewaka.
Sasa watu wengi walikuwa wapendi au hawavutiwi na matukio ya nyuma, lakini unaambiwa baada ya ujio wa hii hashtag ya TBT Throwback Thursday kutoka kwa Nice Kick ya sneakers, ikawafanya watu sawe na utamaduni wa kukumbuka na kufurahia moments zao zilizopita, especially ile transformation, mabadiliko, umenielewa, ya kimaisha.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwanangu ukimwona sasa hivi DJ Diomi jitu nini na nini, unajua zile, ila ukirudi miaka 5, 4, 6 nyuma una sio umenisoma.
Mtu uko modo fulani.
Kwa hiyo inaku
Umekuwa na utaratibu huo pia kwako wewe kama imekuwa ni kawaida sasa kama maisha yako ya kawaida ya kila Alhamis kushare vitu vyako vilivyopita kukumbuka.
yeah. Of course mi nimekuwa nafanya hiyo mara nyingi nyingi sana, mara nyingi.
How many times umekuwa ukifanya? Today?
Leo nimefanya I think kuwakumbusha TBT throwback ni nini.
Not kuwakumbusha, nataka kufanya wewe as Tony personal, labda kwenye page yako kushare nini, utaratibu huo unao eh.
Mimi personal of course now, afu mara nyingi
Ndio maana nikasema leo je, umetukumbusha kitu hii, twende tukatizame.
leo sijakumbusha bado, lakini lazima nikumbushe.
Okay. Kwamba bana enzi hizo bana Iringani hapa Sumbawanga nian.
Nilikuwa humu mzee wangu. So umenielewa sijui? Acha hiyo. Mimi nina TBT langu throwback, wakati Ambua anaimba Alikuja station ambayo nilikuwa nafanya mimi kazi, nikaja kumfanyia interview kama msanii, afu tukaanza kupiga stories za Kitaliban.
Okay.
I think leo itabidi post hiyo.
Ah, za Kitaliban.
Ambua alikuja kama msanii guest, afu mimi nilikuwa namfanyia interview. Akanipa story za unajua watu noma wa huko, yani wa Taliban na vitu kama hivyo.
Wa Taliban.
Yeah man. Kwa hiyo baadaye pita kwenye page yangu utakutana na huo throwback fulani hivi noma kabisa.
Hilo alijua hilo.
Sio umesoma?
Ah, sema mimi nina throwback nyingi sana.
Una throwback nyingi?
Ah, nyingi sana.
Noma mzee wangu.
Kuna matukio kweli, kuna matukio ambayo ukiyafikiria kwamba ilikuwaje na nini, noma kabisa.
Yeah man. Noma mzee wangu. Na unaona kabisa God is good kwa sababu matukio mengi ya nyuma uwaga ni fun kwa sababu lazima ucheke hata kama ulikuwa unapitia msoto, kwa sababu ukijiona leo na nyuma ni tofauti, unachekesha.
Hatari yani. Yeah. Yeah. Ni tukio lipi ambalo ni la throwback kwako wewe?
Yeah.
Ukipima katika matukio yako ambayo unayakumbuka, yako mengi ambayo unayakumbuka, unaona this was my favorite tukio la TBT ambalo kiukweli yani siwezi kusahau, na huenda labda kila muda ukipita lazima utairudia rudia hata kulishare.
Yeah. Yeah. A favorite. Yeah man. Mimi nina tukio langu moja kubwa sana. Actually ni sehemu ya bata ya kula na ya kunywa vitu. Umenielewa? Hiyo sehemu kila nikipitaga ni Mbezi fulani ya chini pale, kila nikipitaga hiyo sehemu nakumbuka nilipataga mkataba wangu yani wa ofisi. Sasa unajua tumeshafanya, we did it without a what? We did it without a game, without a pen, bila mikataba, umefanya sana kujitolea.
Yeah. Free darling.
Umenielewa si? Kwa hiyo baada ya kuja kupataga mkampuni fulani ambao umeenda kunipa mkataba sasa, hadi na saini nakula mshahara fresh. Hiyo sehemu ambayo tulikutanaga na mabosi tukala tukasign, kila nikipita mzee wangu naona mimi maisha yangu yalianzia hapa mzee wangu, baada ya kupata lile deal. Kwa hiyo napakumbuka kinoma noma. Yeah man, napakumbuka sana.
Okay.
Mbezi ya chini hapo.
Basi haina noma, kama Chiki atatufanya tukaenjoy na mziki mzuri kwa leo, na kwa leo imekuwa nzuri sana. Shout out to everybody ambao alikuwa anasikiliza na tutazama pia YouTube live 16 moja kutuconnect na maana halisi ya TBT chimbuko, lakini pia namna ambavyo ime transform kutoka kule kwa wanetu wa sneakers au vipi bana, Nice Kick kuja unyamwezini ukadondoka, namna ambavyo makampuni nayo yameamua kuweza kuichukua kuitumia mpaka wewe sasa hivi unaona ni kitu cha kawaida na ujiulizi, hatuwezi kuwa na throwback Monday au vipi bana?
Yeah. Nice kick. Oh yeah. Ndio.
Haijakaa kinyamwezi kwanza.
Zamani ilikuwa kuna Throwback Tuesday. Jumanne ilikuwa ni siku fulani ambapo sisi wenyewe pia tuna Tuesday edition fulani hivi, yani kwa tuna noma kabisa.
Jumanne vibe la kwenda kabisa the day to choose kabisa mzee wangu.
Tuko mbele ya muda sana, mwaka wa mbele the throne.
Sana, tunaishi mwaka 2027 mimi mpaka unielewi.
Imagine. Oh.
Abana, shout out to everybody. Traveler Bank kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, 16 namba kwenye mitandao yake yote ya kijamii kwa maana ya Tone 16 DJ Chick TZ, na kwa niaba ya Alessa Seed pamoja na Dullah Planet kwa leo tunasema alhamdulillah, tuonane kesho. Nitoe salamu pia kwa wanangu wa Bujumbura by the way.
Yeah.
Bujumbura mi kesho tunatua pale, mapokezi yatakuwa Bujumbura International Airport saa 5:30 asubuhi.
Yeah.
Mapokezi ndio yatakuwa hapo.
Utakuwa ndani pale. Noma sana.
Kwa tukutane pale.
Bamutu babuju.
Kitawaka sana Bujumbura this weekend, kwa tuna spend time Bujumbura, second home mimi pale.
Ndio.
Ndio maana leo maeneo mengi, sijui Kamenge, Bwiza, Buyenzi, sijui Kiriri, Yemen.
Jamani. Hatari.
Kwa hiyo Kinyamwezi kabisa. Tunaishi, we live our dream.
Nimeona mwanangu nani?
Na Sabi.